Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elekea huku Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazee wangu, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad ambaye kwetu sisi ni rehma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lam yusama bihadha alismi ahadu qablahu wa hadha siyanatu min Allah azza wa jalla wa takrima lihadha alhabibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunapaswa kujua ya kwamba jina Muhammadi halikupata kuwepo kabla ya yeye kuzaliwa. Watu walipeana majina, lakini jina hili hawakuwapa watoto wao. Ni jina ambalo liliandaliwa kwa ajili ya mtu maalum, na ni jina alikuja kupewa mtu wa kwanza ambaye ni Nabii Muhammad baada ya yeye kuzaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunaelewa ya kwamba sisi rehma tunayoipata hapa duniani ni kwa ajili yake yeye Nabii Muhammad. Lau kama siyo yeye Mwenyezi Mungu kumchagua, wallahi dunia ingekuwa kombo, isingeitwa dunia, ingekuwa vurugu. Yeye ndo ameleta haki na usawa, na hata wataalamu wanaongoza dunia hii wao wanakubali kwamba usawa wa ulimwengu umeletwa na Mtume Muhammad. Yupo msomi mmoja katika upande wa sekula ambaye wanamjua kama Martin Brighton. Katika kitabu alichoandika Michael Hart, The 100 A Ranking of the Most Powerful Person in the History, anasema the world faced the great crisis in terms of leaders and the lack of awareness of the people through Muhammad. Anasema wakati ulimwengu umekumbwa na ujinga, watoto, wazazi wanawaua watoto wao. Mtu alikuwa akizaa mtoto wa kike anaona amezaa balaa, anaua. Mwanamke alikuwa hana haki ya kurithi. Anasema akaja huyu Mtume Muhammad, alipokuja huu ushenzi ukaondoka, na wanawake wakaanza kupata haki ya mirathi yao, na hata walipozaliwa wanawake wakaishi duniani kwa sababu ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema, akimweleza Mtume anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo wazee wangu, mimi sitaki kuchukua muda sana, kwa kuwa pia sikuwa nimejiandaa, lakini kidogo tutamzungumza Mtume Muhammad. Qur'ani inatueleza wa anzala Allahu alayka alkitab wal hikmatan wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'aziman. Ni Qur'ani. Kuna jamaa moja Mwenyezi Mungu anasema, hakika wewe Nabii Muhammad, kwanza tumekupa kitabu. Kitabu ni Qur'ani. Vitabu viko vingi, lakini kitabu bora kuliko vitabu vyote ni Qur'ani ambayo amepewa Nabii Muhammad. Na Qur'ani ina miujiza yote miwili, kuna sustainable miracle and a classic program miracle. Plato anakubali, anasema according to Plato, to be a prophet requires three conditions: to review anomalies and to explain past and future events. Ukisoma hii theory ya Plato, mwisho kabisa anasema Quran is a first and the last revelation. Qur'an ndio ufunuo wa mwanzo na ndio ufunuo wa mwisho. Kwa wenzangu wanaosoma Kiingereza, kuna tofauti ya vision na revelation. Revelation ni ufunuo, anayefunuliwa sharti awe nabii wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tulimpinga babu wa Loliondo, tukasema kwa kuwa anasema dawa ile amefunuliwa ni muongo. Sharti ya kufunuliwa lazima mtu awe mtume, na ufunuo wa mwisho ni kwa Mtume Muhammad, na yeye ndiyo nabii wa mwisho. Lakini ukisema vision, the word vision can be defined to mean the ability to see or ability to look and plan ahead. You must be distinguished between two nouns in the genetic construction of the words. Vision ni maono ambayo mtu anaweza akalala usingizi akaota, na Mtume anatueleza man raani fil manami faqad raani haqa fa inna shaitani la yatamathalu bihi. Ikiwa utalala ukaota ndoto unamuona Mtume Muhammad, jibashirie umemuona Mtume kweli, kwa sababu shetani hawezi kujifananisha na nuru ya Mtume Muhammad. Hilo moja. Lakini jambo la pili, sisi Tunaomsifu Mtume hatumsifu kwa kuwa tumepanga. Mwenyezi Mungu ndo ameanza kumsifu. Mwenyezi Mungu ndo ameanza kumsifu Mtume Muhammad. Ni aya inasomwa kila siku hapa. Leo sitaki nizungumze, lakini Mtume amefanya miujiza. Kama tukisema tuzungumze miujiza ambayo ni sustainable. Sustainable ni miujiza ambayo unakuwa ni endelevu. Kwa mfano Qur'an. Qur'an ni muujiza endelevu ambao utaendelea kuwa muujiza hivyo hivyo mpaka kinakuja kiyama. Na hii Qur'an lau angeshushiwa kiumbe wa kawaida, mfano wa aya moja, asingeweza. Haya ni maneno Mungu ameyathibitisha ndani ya Qur'an kwamba lau Qur'an ingeshushwa kwenye milima, milima ingesagika. Sasa jiulize, kati ya kichwa cha binadamu na mlima kipi kigumu? Lakini muujiza wa pili, Mtume amefanya miujiza ya papo kwa hapo. Miujiza, kuna ile miujiza ambayo ni kasi program miracle, yani muujiza unafanywa hapo kwa hapo unaisha. Mtume amefanya miujiza hii zaidi ya miujiza 1000. Mmojawapo ni tunasomewa katika Barazenji, uzai mwema Allah, uzai mwema alonasibika kabila, uzai mwema, uzai mwema huyo, uzai mwema alonasibika kabila, uzai mwema alipita tumwa sana zisizo idadi katika mahala paitwapo Budaini, na swahaba zake kwa huyo Ummi Mabadi alonasibika kabila, uzai mwema alitaka tumwa kwake Ummi Mabadi amuuzie nyama au maziwa kwa nakidi, havija kuwepo vitu alivyokasidi kuvitaka tumwa kwa huyo uzai mwema. Aliangalia kwa macho tumwa karima, pembeni ya nyumba kamuona mbuzi kasimama, alimkonefu maradhi ya mwegama, eli malishoni kwa mbele nyingi sukuma, kataka idhini Mtume naye kapewa, amkame mbuzi asiye wana maziwa. Ummi Mabadi maneno akayatongoa, na mbuzi huyu ana maziwa ningemkama. Amshika chuchu Mtume yule mbuzi mwema, kwa vitanga vyake vilivyo na ukarima, kamuomba Mungu Mola wake rahima, anayemshuku kwa kila majambo mema. Maziwa ya lulu yakajaa chuchuni mwake, akakamatumwa akawapa swahaba zake, yakatosheleza kwa wingi wa baraka zake. Wakiona njaa ikawatoka kaumu, kisha akakama vyomboni akawajazia. Ummi Maabadi miujiza akajionea, mambo ya ajabu yasiyopata kusikia, wala kuyadhani, kaona jambo adhima. Abu Maabadi aliporudi nyumbani, akakuta maziwa yamejaa mavyomboni. Ilimchukua ajabu nyingi moyoni, ilikuwa vipi? Kasema nambie vema. Abu Maabadi kasema vipi ilikuwa, hakika nyumbani sikuacha mbuzi wa maziwa hata tone moja, mbona sasa yamekuwa? Ummi Maabadi tafadhali nambie vema. Ummi Maabadi kasema amepita Bwana mwingi wa baraka, mfano wake hapana. Uzuri kadha kwa sifa akamsifu sana, akamjulisha kwa sifa na kwa alama. Baada ya hapo Mtume kenda Madina, Jumatatu mfungo 6 mchana na 12 mwezi ulivonena.
Wakazagazisha nuru Madina nzima, wakamlaki njiani wote Ansari, kujampokea kwa furaha Mukhutari. Wakafika Kuba, hapo ikazidi nuru, wakachimba msingi wa msikiti mahala pema, inukishe vema ya Ilahi Mola Raufu. Kaburi la Bwana alizidishie harufu, kila kinukiacho uzuri na utukufu. Ni hizo rehema na salamu kwa tumwa karima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Sheikh Ibrahim, unaona kuja kwako umetufurahisha. Allah na wewe akufurahishe mpaka peponi. Tumefurahika